Na mtazamaji, ni wakati wa kuvalia sare za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga taarifa kwamba mashirikisho ya michezo yamehimizwa kuanzisha kampeni za elimu na uhamasishaji kuhusu haja ya kukomesha visa vya unyanyasaji wa kimapenzi na kijinsia dhidi ya wanamichezo wa kike. Hii ni baada ya utafiti mpya uliofanywa na kitengo cha habari na mawasiliano cha chuo kikuu cha Aga Khan uliofichua kuwepo kwa visa vingi vya unyanyasaji dhidi ya wanamichezo wa kike nchini hapa Kenya, Uganda na vilevile Tanzania. Tazama.
Data kutoka watu 748 waliohojiwa na mahojiano 18 ya kina katika mashirikisho na vyama 32 vya kitaifa vya michezo umebaini kuwa asilimia 62 ya waliohojiwa waliripoti kukumbana au kujua mtu ambaye amekabiliwa na aina fulani ya unyanyasaji. Nchini Kenya, idadi hii inapanda hadi asilimia 69 kutoka asilimia 43 mwaka 2022 kulingana na data ya serikali.
I would say most coaches use coercion in wooing their targets. There is this very senior club in one of our disciplines, and the coach also happens to be a national coach. So definitely you know what it means. It means that you don't give in to the advances, then you're out of the national team.
Ripoti hiyo ilionyesha kuwa asilimia 82 ya wanamichezo wa kike wako hatarini zaidi kwa visa vya SGBV kuliko wenzao wa kiume.
Of these statistics is that of the murders. They all happened at home, and the alleged suspects are either husbands, wife, boyfriend, or partner in spaces that anyone should be feeling safer than any other place.
Wito umetolewa kwa mashirikisho ya michezo humu nchini kuanzisha mageuzi na kampeni za uhamasishaji zinazonuia kukomesha visa vya SGBV.
It is a call to action, and we have the right stakeholders in the room. There's been a lot that has been said about education and training and awareness, and that essentially must lead the way. There's also a clarion call for stronger policies, and we have the right people in the room.
Frederick Muoki, Darubini Michezo.